Karibu tena kwenye kipindi ambacho nimekuandalia siku hii. Jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Nikuombe tuweze kwenda sambamba ili kwamba uweze kuenjoy. Bila kupoteza muda, mtazamaji wangu, leo nitakuwa nazungumzia dawa rahisi ya chango, hasa chango la uzazi. Mtazamaji wangu, chango la uzazi ni miongoni mwa magonjwa yanayoshambulia viungo vya uzazi vya mwanamke, ambapo humsababishia maumivu makali ya tumbo na kushindwa kupata ujauzito au mimba kuharibika kila zinapoingia. Changamoto hii huanza mapema zaidi kwenye mzunguko, hata wiki kabla, na inachukua muda mrefu sana kuisha. Mara nyingi chango hili halina dalili za kuchefuchefu, kutapika, kukosa nguvu na kuharisha. Maswali mengi huwa ni pamoja na kwamba ni nini kinapelekea upate maumivu makali sana kwenye hedhi au wakati wa hedhi. Msikilizaji wangu, maumivu hutokea pale kemikali inayoitwa prostaglandin inapofanya ukuta wa kizazi kujikaza, ambapo mtoto hujishikiza na kukua. Umetengenezwa kwa misuli na unajikaza kwenye hedhi ili kubomoka kutoka damu isiyohitajika. Ukuta unapojikaza sana unaleta mgandamizo kwenye mishipa ya karibu ya damu na hivyo kupunguza kiwango na hewa safi ya oksijeni kwenda kwenye misuli. Na misuli inapokosa hewa ndipo unapoanza kujihisi maumivu makali. Mtazamaji wangu, zipo aina nyingi za chango ambazo zinaweza kujitokeza kila moja peke yake au zikajikusanya na kujitokeza kwa pamoja. Unaitwa ovulation disorder kwa maana ya OD. Nini chanzo cha tatizo hili? Fuatana na mimi ili kwamba uendelee kujifunza mambo mazuri. Mtazamaji wangu, ni kwamba matatizo ya chango la uzazi inatokana na vifuko vya mayai ya uzazi, yani kiutaalamu tunasema ovaries, kutokuwa na uwezo wa kuzalisha mayai na kufanya yakuwe kwa wakati mwafaka. Mwanamke mwenye matatizo haya hushindwa kuwa na siku za hatari za kunasa ujauzito, na kama zipo basi huwa hazina mpangilio unaoeleweka, na hiyo pia inaweza ikawa ni moja ya changamoto au moja ya matatizo. Yawezekana mwanamke mwenye tatizo hili, mtazamaji wangu, akawa na uwezo wa kuzalisha mayai lakini akashindwa kukomaa, au hata yakikomaa yakashindwa kusafiri kwenye mirija ya uzazi kwenda kukutana na mbegu za uzazi za kiume kwa ajili ya kurutubishwa. Sasa vipo vipimo ambavyo unaweza ukavifanya. Utajuaje kama chango lako ni la kawaida au ni hatarishi? Hiyo ni moja ya maswali, mtazamaji wangu. Kama chango lako linachukua zaidi ya wiki 3, hakikisha unaenda hospitalini kufanyiwa vipimo. Kumbuka, aina zote za chango zinaweza kutibiwa hospitalini na hata kwa tiba asili. Muhimu kwanza kwako ni kujua nini kipo nyuma ya changamoto yako au nyuma ya chango lako. Kwanza kabisa, daktari atakwambia ujieleze, lakini dalili zote unazopata kwenye hedhi pamoja na mzunguko wako ukoje. Pili, daktari atakufanyia vipimo ndani ya via vya uzazi ambao kiutaalamu tunasema ni pelvic exam, ambapo ataingiza kifaa ukeni kucheki kama kuna hali yoyote isiyo ya kawaida kwenye uke, mlango wa kizazi na kizazi chenyewe. Mtazamaji wangu, daktari pia anaweza kuchukua kiwango cha majimaji kwenye uke na kupeleka maabara, hasa kwa ajili ya vipimo zaidi. Inawezekana ukawa ni mmoja kati ya watu ambao wanateswa na chango hili la uzazi. Mtazamaji wangu, usisite kunitumia ujumbe wako ili kwamba niweze kurahisishia namna ya kuweza kupata tiba mbadala ya kuweza kusaidia. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Unaweza ukasubscribe kwa kuingia pale YouTube, lakini pia usisahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Asante sana.